Nani wewe?
Kitabu kabisa kimeandikwa daftari.
63 Mwanamswaga yuko Msanga.
Mulika mulika wanaanzia hapo na kuja hivi. Hebu uko unakula maembe huu. Usipitisha haraka kama kishada sasa. Mwana huyo uko naye kavaa kama mluguru.
Tuwawizo nchama.
Ehe, mjomba hujaniambia.
Wewe si umeshalijua
Niliambiwa jina lako naitwa Ganga Bozi kweli?
na nani?
Ganga Bozi.
Mm.
Hilo ndio jina lake. Nimeambiwa na bibi maiti yuko mbele yake kaburini. Hilo ndio jina lake limemlea. Aliumwa sana wa binadamu jina hilo.
Ah, wewe haikutakiwa udake.
Kumbe hilo jina la kuumwa hilo.
Mimi nimetaka jibu kutoka kwake. Uongo kweli?
Sababu
Kweli?
Mm, mm.
unasikia? Ndio sababu ambaye nimepewa jina hilo na mganga wangu mmoja kisha kufa miaka mingi.
Ndio.
Mama ameniwahi kuniambia kusema kwamba nimekaa mgongoni kwake chini ya miaka 5 bila kutembea.
Kiboko.
Kaniambia bibi maiti ndio kaniambia jina hilo.
Ganga?
Kapewa na mganga, Ganga Bozi. Kapewa na mganga wake.
Kwa hiyo Ganga Bozi maana yake nini? Ndio kaanza kutembea baada ya kupewa hilo jina.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa Ganga Bozi.
Yaani
Usikae kama kiwete mikono, simameni vizuri, tuleni maembe tupigwe picha.
ni mtoto wa kuganga ganga.
Kwa hiyo naelekea kabla ya hapo kuna wengine tayari walishaondoka.
Muone bibi dada.
Huyu ndo wa kwanza.
Mimi wa kwanza,
Ila alikuwa hakui. Magonjwa yamezidi.
Mm.
Mimi nakaa hivi ona.
akaja Mariamu.
Mariam?
Sio ninamtaja hapo Mariam Selemani.
Si wamemtaja Mariam Selemani, yaani dada yao, si ndio?
Cheki.
Asia.
Alafu akaja Asia.
Kumbe bibi alikuwa na watoto wawili wengine tofauti na nyie.
Wamezikwa kule kule.
Kutoka Changa.
Ah, kwa hiyo maisha yao kwanza ilikuwa sababu maisha yake yalikuwa huku.
Ah, kaanza changa changa kaenda huko.
Kwa hiyo alianza na ukanda kule.
Baba mama akasema kamchumbia kama kase.
Nani mamdogo mwenda akasema yeye jina lake Mtolo. Mwingine kanambia nani yule marehemu.
Ya.
Ganga Ngozi.
Dada.
Ganga Ngozi.
Nikaangalia viatu vangu.
Bozi.
Yule marehemu jina lake nimelisahau, lakini nilimtajia hela.
Sio ngozi, Ganga Bozi.
Vimetengenezwa.
Lakini sasa jina ambalo umekulia ni lipi? Maana Ganga Ngozi hilo.
Hilo hilo ndio limeweka kuwa na sasa
Danchama.
Sio Ganga Ngozi, Ganga Bozi.
tayari sasa hivi. Sasa ndio anatumia hilo hapo sasa hivi kwenye madaftari kitabu maka chakuwa mkubwa msema hata watoto zake walijua. Mimi nimelijua kwa ajili ya bibi maiti ndio kaniambia. Uhai sina.
Kwa hiyo maana wewe mwenyewe ulikuwa ulijui.
Nilikuwa sijui bibi maiti.
Hata msema ndo kakulia afu unakosaje kulijua?
Eh? Kaniambia bibi maiti wachunga. Muda huo kaka jina lake kalificha na leo gami.
Mama.
Ah, sikasema anakaribia anaondoka kwa babake na mamake. Maana yasije kutupa tabu baadaye majina kama hayo, baadaye mtu anatafutiwa kung'ula kuvaa afu jina halijulikani.
Jamani, maembe yapo ule unywe.
Mama angalia.
Kaunguza. Kamunguza ya dada.
Nimevitengeneza.
Yaani mtu bora ujue mapema jina kutokana.
Nani bibi hukumu yao Mswaga.
Aja. Kariba.
Bibi.
Bibi gani?
Kalisi nani hilo jina?
Eh?
Nani kalisi hilo jina?
Aliye.
Baba baba.
Hukumu yao walikuwepo mmoja Kibogo, lakini kisha kufa muda mrefu.
Na mama kina Bitima leke mama Muhunga
Baba. Wakale nchingire kikwape ah.
Wanyasa. Wanyasa anaitwa. Mama mdogo na
Wanyanza.
Wanyagula.
eh?
Manyagula.
Wanyagula si huyu dada nani dada jina lake Kobali aliyekuwa nalo. Ndio jina lake kapewa ile Wanyagula. Mama sasa
Ukisha kwa Wanyagula basi Wanyasa.
Yaani wamemtupa.
bibi mdogo wake.
Huyo mke wa Muunga huyo.
Tule dada.
Muunga huyo.
Mamake mzazi.
Yaani make Amadi ndio anaitwa Wanyasa.
Halafu mkae mkijua.
Kula.
Mm.
Mkae mkijua familia ya Lukanda.
Bibi yake Amadi.
Unasikia?
Dada, mwape dada.
Familia ya Lukanda.
Dakari. Dada nani?
Ukweli kule juu kumekwisha.
Danchama anakupa.
Hakuna hata
Kumbe
Ana ndugu zetu kule.
mmoja.
ni au kali.
Wako wajukuu wajukuu, lakini familia ambayo walivyozaliwa Lukanda na kwa upande wa babake wameisha.
Anauma mama.
Wapi kule juu kule?
Embe ni safi sana.
Kibogwa hiyo.
Kwa hiyo
Mshawahi kwenda huko
Alikuwa
Kaka umekota ya maembe?
Kibogwa? Mshawahi kwenda?
Nimekwenda. Nimefika.
Kaka. Maembe umekota.
Hivi mimi unanipiga picha au?
Maembe yanatoka pale. Lakini ni watu wanadamkia.
Unakula maembe unataka ukajitupia WhatsApp?
Haya ni yadamkia yale maembe.
Hajawahi kuyaona haya mabongo haya.
Kaka vizuri basi upigwe picha. Sasa hiyo ashakupiga bado anakupiga tena ukae vizuri.
Sasa mimi hivi inajirekodi yenyewe ama vipi?
Eh?
Inajirekodi yenyewe au nibonyeze katikati hapa?
Nakula peke yangu.
Ah, usibonyeze. Kwa hiyo umebonyeza hapo.
Niache hivyo vi? Ah, sijabonyeza.
Mungu wangu.
Umesikia? Walivyozaliwa baba moja.
Juu hapo dakika zitembee. Juu.
Naona zinatembea.
Sumaili.
Zinatembea.
Ndio ya rekodi.
Na sauti zote zinatoka. Na sauti zote zinatoka.
Eh, ndio kwa ndio.
Allah.
Alafu kibao tena.
Sumaili
Hivi na huyo mama yenu
Mijadala yote hii jina
Dada, sauti yako itasikika.
alofunikwaga na jiwe naye alikuwa anaitwa nani?
Mimi itasikika nilipokuwa nafanya hivi.
iko jina lake hapo.
Nani?
Huyo
Huyo alofunikwaga na palu.
Kaka nani? Analijua Ali Kibogwa.
analijua eh? Alafu huyo mamake Banzi.
Banzi.
Alikuwa na Katangeni.
Ali Kibogo ndio nalijua.
Na anajua yule.
Kuna mtu anaitwa Ali Kibogo.
Yule mama mdogo.
Ali yule anakamsua yule mtu wa Kibogwa. Si ndio anamuita Ali Kibogwa?
Shemeji yake Bovu.
Shemeji yake?
Bovu.
Bovu mwenyewe namjua.
Bovu mjua msio mnywaji nani? Shemeji nani Bovu hapa pale nani?
Basi.
Karibia sinema.
Sumaili Mtoambira.
Sasa mpaka mtu ameitwa Mtoambira jamani.
Habibu Mtoambira.
Alikuwa anapiga ngoma au?
Sijui ana maana gani majina ya zamani.
Nani?
Eh?
Abdalla Mtoambira.
Mpambe babu ya.
Mpambe.
Alafu nani wangapi wane? Kaka zake walikuwa wane Lukanda. Waliozaliwa kwa baba moja. Unaona?
Ndio huyo Mtoambira.
Wote wameondoka wote.
Hiyo Mtoambira babu yao bwana, baba sijui babu yao.
Si ndio anavyosikia mimi hapa Kibuko. Uulize mkuu niko Kiwinga wapi, anakwambia wewe nenda fuata barabara. Sasa fika shuleni uliza mtu yote anakwambia yuko.
Kuna kutoka mama kaja huyu nani? Mjomba Smile.
Kwani mfano kama wewe Kiwinga si jina la babu yake au? Hivi ni jina la mtu Kiwinga?
La ukoo. La ukoo.
Maana Kiwinga majina
Alafu mbona kuna kina Kiwinga wako wengi sana?
Umeona kakaitwa kwa kiwete wewe. Umeona kakaitwa.
kusini kule ndio wako wengi sana kusini.
Wajukuu hao ukasikia huko.
Kusini wanatokea mkoa wa kusini.
Wewe usisimame vizuri utoke kaza kuzagazaga utafikiri una siafu.
Usio. Sasa wewe usisangae. Hawa wametoka wapi? Tumetoka kule mlimani kule. Kibogwa, Tanana, Mgeta wapi? Si tuko huko bondeni. Kwa hiyo usisangae.
Maana hiyo ukisikia Kiwinga wanatokea kule kusini kule, wako wengi kule.
Makini hapo uchawi nguo kwanza.
Wengine wamepitia njia ya Mtwara huko. Wengine wamepitia njia ya Tanga.
Nguo ya mamangu.
Wengine
Kiwinga.
Sema kule wengine wanaita Chiwinga.
Jina kubwa sana.
Nguo ya mama.
Tena kubwa sana. Kila sehemu ukosi kumsikia Kiwinga.
Sasa yeye babu kama watu wametokea wapi huko wapi huko, yeye babu kalipataje?
Limemuuguza kalipata Mgeta.
Kajitu na
Kalipata Mgeta. Wakati huo alikuwa mswalihina. Hanywi pombe, kuswali ibada ndio hiyo kazi yake. Lakini nilipomsomesha
Sasa ilikuwaje mpaka kafikia hatua kuja kanywa pombe? Na kati mtu msomi wa dini vizuri anajua kwamba pombe haramu, afu akawa anakunywa pombe.
sasa ndivyo hivyo.
Ilikuwa kuwaje?
Sasa sikuiga.
Sababu nini?
Sikuiga.
Mjomba ubarikiwe sana. Yaani bwana haya maembe kwa kweli. Tumekumbuka enzi.
Ya miaka gani?
Kwenu 200 moja.
Mama.
Ah, yake ya Mungu.
Ainuka kafikiria.
Mi Bongwa mjini sinunui.
Kwenu 200.
Ah, kabisa.
Ana nchi yake hiyo.
Mama rekodi.
Bongwa mi sinunui yake ya Mungu. Bwana nunua hata sheli sheli lakini Bongwa sinunui.
Kwenye zakati sasa hapo si tayari.
Eh.